Kama ilivyo ada, mzee Kamwe.
Nahisi itakuwa sahihi.
Mechi ilikuwaje leo? Watu pengine walitegemea itakuwa ngumu, lakini imeonekana rahisi, magoli 4 si haba.
Unajua kuna shida moja, hizi timu ndogo zina tabia, zikipata matokeo fulani mechi ya kwanza, mechi ya pili wanakariri, wanajihisi kwamba wanaweza. Yaani walikosa kilichowaponza ni kupishana na Simba.
Okay.
Walitakiwa wacheze nyuma mpira, wameamua kucheza mbele ya mpira. Unategemea nini?
Naweza tukasema sasa hivi Simba ndio timu bora kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup.
Mimi sio msemaji, nyinyi wenyewe ndio mtachagua kwamba ni Simba ama ni nani, lakini munaona mpira uliochezwa. Hivyo hivyo wana target wale leo.
Sijaona target.
Si hujaona eh? Basi baada muda utaongea.
Mbele yako sasa unaenda kukutana na Azam FC. I mean unaenda kukutana na Coastal Union. Yanga ndo anakutana na Azam FC. Unaiona fainali na kombe unaliona, mzee Kamwe?
Na ninahisi ni mkoani hiyo.
Watapanga.
Hiyo ni mkoani watapanga. Unajua mpira ni dakika 90. Unaweza ukasema ndio, kwa bahati mbaya ikawa hapana, lakini tunategemea baada fainali tutafika. Yeah.
Na fainali.
Selemani Mwalimu amekuwa na mwendelezo wa kufunga mechi kadhaa kwa hivi sasa. Kwako wewe unahisi anaendelea kufaa kuaminiwa?
Shida Selemani Mwalimu walikuwa wanashindwa kujua mchezeshe vipi. Selemani Mwalimu sio mchezaji wa kutafuta mpira, ni mchezaji wa kuwekewa akimbize. Washambuliaji wako design tofauti tofauti. Sasa na sasa hivi kocha ameanza kumjua jinsi ya kumchezesha, na hisi atafunga sana.